Timu ya kinadada ya Afrika Kusini imefuzu kwa fainali za mchezo wa tenis kwa walemavu baada ya kulaza Zimbabwe kwa seti 3. Timu ya Kenya ya wanaume haikuandikisha matokeo ya kuridhisha baada ya kulazwa kwa mechi zake zote hii leo. Kenya ilicharazwa kwa seti 3 na Nigeria kwenye mechi wa wachezaji wawili kila upande. Kwenye mechi zingine, Yusuf Wasiu wa Nigeria alimshinda Mkenya Caleb Odio kwa seti 2 za 6-0 na 6-0, huku Mkenya mwenza Edwin Murua akishindwa na Mnigeria Alex Adewale kwa seti 2 za 6-0 na 6-2.
The environment, the court, the food, the water is very different, but from the one I have played before. Although last year, August, I was in Austria, and December I was in South Africa, but I see different in Kenya now. That's very enticing and full of fun in Kenya.
Kwenye mtindo wa wachezaji wawili wawili, timu ya Nigeria ilicharaza wa Kenya Edwin Murua na Caleb Odio na kufuzu kwa fainali dhidi ya Morocco.
Ndio mara yetu ya kwanza kuwapa kwa michezo kama hii. Hawa ni watu ambao wana uzoefu wa kucheza michezo kama hii, na tunatumai kesho pia tutaonesha pia kile ambacho tumefunzwa na kile ambacho tunaweza fanya.
Kenya itachuana na Gambia kwenye mechi ya kubaini atakayemaliza katika nafasi ya 3 na ya 4. Victor Ogale, KTN Michezo.